Huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukibisha hodi, jamii ya Teso katika kaunti ya Bungoma imeelezea kutelekezwa tangu ugatuzi kuanza nchini, wakisema kuwa kwa sasa wameweka juhudi za kuhakikisha kuwa jamii hiyo inanufaika uongozini. Jamii hiyo ikiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Milima katika eneo bunge la Tongaren kaunti ya Bungoma, Jerusa Aleu, wamesema kuwa jamii hiyo yenye uchache wa idadi inaunga mkono azma ya mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kutwaa uongozi wa kaunti ya Bungoma kwenye uchaguzi mkuu ujao, ikielezea kuwa na imani ya kunufaika katika uongozi wake.
Wewe unajua mimi kabla ya kuja kuwa mwanasiasa nilikuwa mtumishi wa serikali. Na sisi tumefunzwa ya kwamba ukitaka heshima na lazima wewe pia uwe na heshima na wenzako. Na kuna wakati yote katika jamii zetu Bukusu na Mteso tumetembea pamoja. Na Bukusu waamini ya kwamba lazima uwe na heshima. Na mtoto wakati anapokuwa anaonyeshwa barabara ya kuwa na tabia nzuri bila kutusi jirani, bila kutusi mtoto wa jirani. Na sisi tunasema siasa ya matusi tunataka kuisika katika kaburi ya sahau. Na ukitaka uongozi, uongozi haitafutwi na nguvu, uongozi haitafutwi na matusi, uongozi haitafutwi na kugawanya watu wetu. Na ukiona hapa Tim Wanyonyi ameanza chini kabisa. Ameangalia Wateso kwa sababu anajua ya kwamba baba yake na baba yangu na babu wangu wameishi katika kaunti hii yetu ya Bungoma bila kupeana mipaka. Na hiyo ndio tunasema Wanyonyi kwa sababu alifunzwa tabia nzuri, sisi tutatembea na yeye. Na sisi hapa hatujatusi mtu. Na tumesema pia, tumekumbusha yeye, siasa ya matusi asikubali, asifurutwe, asiingie. Mwenye matusi aendelee na matusi yake. Mwenye hana heshima na wenzake akuwe na heshima. Na ndio sababu sisi tunasema Bungoma, tunataka Bungoma safi. Bungoma ambaye haina matusi, Bungoma haina vita, Bungoma haina madharau. Na ukiangalia kaunti yetu imeachwa nyuma sana kimaendeleo. Juzi tulienda katika mkutano wa devolution Homa Bay. Ukiangalia Homa Bay, unaweza fikiria Homa Bay alisaliwa miaka 10 na Bungoma amesaliwa jana. Na sisi tunataka kiongozi ambaye ana fikra na ndoto nzuri ambaye itasaidia sisi kuleta maendeleo katika kaunti yetu bila kujali mipaka, bila kujali wewe ulisaliwa na nani au ulisaliwa usiku au mchana. Na ndio tumesema safari tunataka ni ya Tim Wanyonyi. Na hapa hatujatusi mtu, na hii ni waamuzi yetu kama jamii ya Iteso. Na kama kuna ula na madharau, yeye akae kando. Na wache sisi na Wanyonyi wetu tupite. Na hiyo ndio barabara. Na mkitaka watu yetu wa Bungoma ikombolewe, dawa ni Tim Wanyonyi. Mkitaka suluhisho ya ufisadi itolewe, dawa ni Tim Wanyonyi. Ukitaka maendeleo ya barabara iletwe, dawa ni Tim Wanyonyi. Mkitaka shule nzuri ya chekechea na zile za vocational training centers, dawa ni Tim Wanyonyi. Sisi tumeamua hiyo, hiyo ndio mwelekeo wetu.
Wametoa wito kwa viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Bungoma kukoma cheche za matusi na kutaka uadilifu. Mbunge Tim Wanyonyi ambaye kwa sasa ametangaza kuwania ugavana wa kaunti ya Bungoma kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 amesema kuwa atahakikisha kuwa jamii zinazoishi katika eneo hilo zinanufaika na ugatuzi.
Na siasa yangu ni siasa ya maendeleo, siasa that is issue based. Siasa yangu si siasa ya kutunisha anybody. And I'm very live ya kwamba kuna upinzani yenye nakabiliana nayo. Na hiyo upinzani lazima we deal with it. Na kudeal nayo ni kudeal nayo kuleta watu wengi karibu na mimi. Na mimi nataka kufanya kazi na jamii zote ambazo zinaishi katika kaunti ya Bungoma, wakiwemo Wateso. Na Wateso si wageni Bungoma, Wateso ni wenyeji wa Bungoma. Wateso na Wabukusu wameishi muda mrefu. Hata ukiangalia hapa utapata majina zinafanana. Unapata tumeoana, watoto wetu wanajua hata wajui ukabila ni nini. Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia mbele, na mimi nataka kujumuisha kila mtu, kila mtu yeyote mwenye ako katika kaunti ya Bungoma, tutembee pamoja na wao, tufanye kazi pamoja bila mapendeleo. Na mimi nikiwa gavana wa Bungoma, serikali yangu itakuwa na interest zote za Bungoma. Watu wote watafeel, hakuna mtu atafeel marginalized, kwa sababu tunataka kuleta kila mtu on board.
There's nobody who will be left out. Na ndio nakutana na mandugu zangu hapa na dada zangu hapa Wateso kusemesana na tujue ya kwamba mwelekeo wetu ni upi, tunaenda pamoja hii safari na tutamaliza pamoja. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuhakikisha watu wa Bungoma ya kwamba mimi nitafanya kazi na tabaka mbalimbali, ikiwemo mandugu zangu wale tuko nao hapa, na wao wamekubali kwa kauli moja ya kwamba tufanye kazi pamoja, na mimi pia nimesema ya kwamba tutatembea pamoja na kila jambo tutafanya tutashirikiana kwa pamoja, kwa sababu siasa yangu ni ya kuhusisha watu.
Willy Khaemba, Kurunzi News, Bungoma.